Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mawakili wa Rais Trump wakamilisha uwasilishwaji wa utetezi katika kesi dhidi ya rais huyo mbele ya baraza la Seneti leo. Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona yafikia 106 China. Watu zaidi ya 4,000 waambukizwa. Karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo za matangazo haya. Tunaanzia hapa Marekani ambapo mawakili wa rais wa Marekani Donald Trump watakamilisha uwasilishaji wao wa utetezi katika kesi dhidi ya rais huyo Mrepublican mbele ya baraza la Seneti leo Jumanne, baada ya kumshambulia Mdemokrat Joe Biden, lakini wakipuuzia maelezo kutoka kwa mshauri wa juu wa zamani wa White House.
If there is no objection,
Katika takriban masaa 7 ya hoja mbele ya Seneti Jumatatu, mawakili wa Trump walipuuza maelezo katika kitabu ambacho hakijachapishwa cha John Bolton, mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa Trump, akidai kuwa rais alizuia msaada wa Ukraine ili nchi hiyo imchunguze Joe Biden.
the Journal of Proceedings of the trial by without objection, so ordered. Of Senate Resolution 483, the counsel for the president have 22 hours and 5 minutes remaining to make a presentation of their case. The Senate will now hear you.
Mawakili wa Trump walisema wataendelea kutoa maelezo yao leo.
If these impeachment articles now are sustained beyond summary resolution in favor of acquittal,
Haikujulikana wazi ni lini maseneta wangeanza kuwasilisha maswali yao kwa Jaji Mkuu John Roberts, hatua inayofuata katika kesi dhidi ya rais kwenye Seneti.
distinguished members of the Senate,
Wakili Pat Cipollone alihitimisha maelezo yake Jumatatu na hoja ya Republican kwamba Democrats walikuwa wakitumia uchochezi kama njia ya kupindua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2016 wakati uchaguzi ujao wa rais unakaribia.
friends, lawyers, fellow lawyers, it's a great honor for me to stand secular. Judge Starr laid out before you the solemn nature of these proceedings.
Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona China imefikia 106 huku idadi ya walioambukizwa ikiongezeka maradufu hadi zaidi ya 4,500. Ongezeko hilo limeshuhudiwa wakati serikali ya China ikijitahidi kudhibiti maambukizi huku Hong Kong ikitangaza kusitisha usafiri kati yake na China bara.
都係要社 會齊心力，同
Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema kuwa huduma ya gari moshi ya mwendokasi kati ya Hong Kong na China bara itasitishwa kuanzia leo Jumanne. Safari za ndege, mabasi pamoja na feri pia zitapunguzwa ikiwa hatua ya kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Wakati huo Japani imesema kuwa inatuma ndege yake kwenye mji wa Wuhan huko China ambao ni kitovu cha maambukizi ili kuondoa raia wake waliokwama mjini humo. Kirusi hicho kimeenea China pamoja na kwenye mataifa mengine 16 kote ulimwenguni. Tahadhari za usafiri zimechukuliwa kwenye miji mingi ya China huku watu wakilazimika kufunika midomo katika baadhi ya miji. Taarifa zinasema kuwa idadi kubwa ya vifo imetokea kwenye jimbo la Hubei nchini China. Inasemekana kuwa wengi walioathiriwa ni watu wakongwe au waliokuwa na matatizo ya pumu, huku watu 60 wakisemekana kutibiwa na kuondoka hospitalini nchini humo. Raia wa Kenya mwenye dalili za virusi vya korona ametengwa katika chumba maalumu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Raia huyo ambaye ni mwanafunzi nchini Uchina aliwasili jijini Nairobi na kupelekwa hospitalini hapo. Wizara ya Afya ya Kenya inaendelea na uchunguzi zaidi, huku Wizara ya Mambo ya Nje katika taarifa kwa vyombo vya habari ikiwahakikishia Wakenya wanaoishi na kusomea China kuwa watalindwa dhidi ya virusi hivyo. Tayari serikali ya Kenya imeanza kujiandaa ili kukabiliana na virusi hivyo kwa kuwakagua wasafiri wote wanaoingia nchini Kenya, hasa kutoka taifa la China. Hali hii imezua hofu nchini Kenya. Naam, tuangalie taarifa nyingine ambapo wanaharakati wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali sasa wanaitaka serikali kuweka wazi sera zinazotumiwa kukopa fedha na pia kuweka wazi serikali imefikia wapi katika kulipa madeni ambayo sasa yanakadiriwa kufikia trilioni 6. Aidha, wamelaumu Wizara ya Fedha kwa kutowahusisha Wakenya kisheria katika masuala yanayohusu ya fedha. Hubbah Abdi ana taarifa zaidi.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanailaumu serikali ya Kenya kwa kushindwa kuwahusisha Wakenya katika maamuzi yanayofanywa hasa linapohusiana na swala la kuomba deni. Aidha, wanaharakati hawa wanaitaka serikali ya Kenya kuweka wazi masuala yote yanayohusiana na deni la Kenya.
Kukopa deni ni muhimu sana na ni vizuri, lakini deni lazima ikopwe ikiwa na uwazi na ikiwa inaelekezwa kwa miradi ambazo zina matokeo.
Shida ni kuwa tumekopa deni kwa gharama kubwa zaidi, na mahali hizo pesa zimepelekwa hata hatujui. Hata bunge yenyewe imeshindwa kuambia Wakenya mahali pesa zimeenda.
Ajaribu kuambia serikali ni kwamba lazima wahusishe wananchi kwenye ile policy, kutengeneza ile policy ya debt ambayo wanatengeneza saa hii, kwa sababu wakihusisha the common mwananchi ama their representatives through CSOs ama organizations za kijamii, tunaweza kuwa na better debt policy management.
Bei zilizopanda juu sana kulingana na utafiti zilikuwa bei 5, na ambazo zilikuwa ni bei za nyanya, ni bei za matumbo. Yani hizi ni bidhaa ambazo zinachukuliwa na ule mwananchi wa chini. Kisa na maana ni kwa sababu serikali inajaribu jinsi ambavyo itaweza kujiokoa kutokana na hili janga la deni, na ni ya kwamba ni mwananchi wa chini ambaye anaweza kulipa.
Wanaharakati hawa aidha wanalalamika kuwa ongezeko la gharama ya maisha imetokana na kuongezwa kwa ushuru hasa kwa wananchi wadogo, haya yote yakilaumiwa kuongezeka kwa madeni nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameondoa maombi yake ya kuondolewa kinga ya kushtakiwa Jumanne, masaa machache kabla ya bunge kuendelea na taratibu zilizokuwa zimepangwa kuanza. Netanyahu anayetembelea Washington kabla ya kuanza kwa mpango wa muda mrefu wa amani usiotarajiwa wa Rais Donald Trump amesema aliamua kuacha mchezo mchafu kuendelea. Aliyasema hayo katika taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wake wa Facebook. Bunge la Israel Knesset lilitakiwa kuanza kujadili kuundwa kamati itakayosimamia ombi la kinga ya waziri mkuu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, bunge hilo hata hivyo lilitarajiwa kupinga kwa kiasi kikubwa pendekezo hilo. Hata hivyo bado litakutana hata baada ya Netanyahu kuondoa pendekezo lake. Netanyahu anakabiliwa na shutuma za ulaghai, uvunjaji wa amani na hongo mwezi Novemba katika kesi tatu tofauti. Amekanusha makosa yote.
Ripoti mpya ya shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF inaeleza kwamba mamia ya watoto katika kanda ya Sahel Afrika Magharibi wameuliwa, kukatwa viwiliwili vyao au kutenganishwa kwa nguvu kutoka wazazi wao wakati vita dhidi ya magaidi inaendelea katika kanda nzima. Ripoti hiyo imetolewa hii leo inaeleza nchini Mali peke yake watoto 277 waliuliwa au kukatwa viwiliwili vyao mnamo miezi 9 ya kwanza ya mwaka jana. Wakati huo huo, hii leo katibu mkuu wa baraza la wakimbizi la Norway Jan Egeland ametembelea kambi moja ya watu waliokoseshwa makazi huko Barsalogho nchini Burkina Faso na kusema kwamba watu wengi hawafahamu bado kuwa huo ni mzozo mkubwa wa kibinadamu unaopanuka kwa haraka hivi sasa duniani. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki anakutana na mwenyeji wake wa Senegal Macky Sall mjini Dakar hii leo, kituo cha mwisho cha ziara yake ya mataifa matatu ya Afrika. Viongozi hao wamezungumzia juu ya masuala ya kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zao katika upande wa biashara, teknolojia na ulinzi. Wanajadili pia juu ya hali katika kanda ya Sahel na masuala mengine ya Afrika. Erdogan alitembelea Algeria siku ya Jumapili na baadaye Gambia katika ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa Uturuki nchini humo. Uhusiano kati ya Uturuki na nchi za Kiafrika umeimarika tangu Umoja wa Afrika kutangaza Uturuki ni mshirika muhimu wa bara la Afrika hapo Januari mwaka 2008. Polisi wa Ufaransa wameondoa wahamiaji kutoka kambi kubwa ya dharura iliyobaki mjini Paris hii leo, wakati serikali inakabiliwa na kishinikizo cha kuchukua hatua za kukabiliana na uhamiaji haramu. Polisi walioondoa wahamiaji kutoka kambi ya wilaya kaskazini ya Porte d'Aubervilliers ambako zaidi ya watu 1,000 walikuwa wanaishi katika hali duni kando ya barabara kuu inayozunguka jiji la Paris. Wahamiaji walihamishwa kwa mabasi hadi eneo jipya la kuishi. Polisi hawakukabiliwa na upinzani wote kutoka kwa wahamiaji hao. Wahamiaji wanaonekana wengi wao ni kutoka nchi za Afrika Kaskazini, Mashariki ya Kati na Asia. Tangu kufungwa kwa kambi kubwa ya Calais mwaka 2016, wahamiaji wengi wamehamia mjini Paris.
Na Isabel dos Santos, mwanamke tajiri barani Afrika na binti yake rais wa zamani wa Angola, anasema atawasilisha mashtaka dhidi ya jopo la waandishi wa habari na washirika wao wa vyombo vya habari kwa kuchapisha maelfu ya hati kuhusu biashara yake kote duniani. Anasema hati zilizotolewa wiki iliyopita na jopo la kimataifa la waandishi wa habari wa uchunguzi ICIJ na kutangazwa na vyombo vya habari shirika ilikuwa ni sehemu ya kampeni kabambe dhidi yake. Serikali ya Angola inamtuhumu Dos Santos kwa utumiaji vibaya wa fedha alipokuwa mwenyekiti wa kampuni ya taifa ya mafuta Sonangol kati ya mwaka 2016 hadi 2017. Anakanusha tuhuma hizo zote.
Rais wa Iran Hassan Rouhani ametoa wito wa watu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa bunge mwezi ujao ambao unaonekana kutakuwa na changamoto kwa serikali ya mseto. Amesema ana matumaini kwamba watu watajitokeza katika vituo vya kupigia kura kwa sababu uchaguzi huu utakuwa na matokeo makubwa ya kieneo na sera za kigeni pamoja na Iran kwa ujumla.
و اما نمی‌دونسته حالا ایران که سر جای خودش داره
Rouhani, mconservative wa msimamo wa kati, ametoa pendekezo hilo wakati akitoa hotuba yake kwenye televisheni kuadhimisha miradi ya maji safi karibu na Tehran.
برای افتتاح واحد اول در همه جا که خب اون همواره در کنار منافع ملی خودشون بودن و پیشبینی بوده برای همه مردم عاقل دنیا.
Uchaguzi unakuja baada ya Iran kukabiliwa na kipindi kigumu cha kisiasa wakati ambapo ilikaribia kutumbukia katika vita na Marekani na kutungua kwa bahati mbaya ndege ya abiria iliyokuwa na watu 176 ndani yake ambao wote walikufa.
و ما در آستانه یک انتخابات بسیار مهم و بزرگ ملی هستیم در آغاز ماه اسفند، در اسفند، که انشاءالله امیدواریم همه مردم ما.
Leo hata hivyo, Rouhani ameita utawala wa Trump kuwa ni mbaya kupindukia ambao Wamarekani hawajawahi kushuhudia. Ameahidi kuendelea na shughuli za maendeleo ya Iran licha ya kuwekewa vikwazo. Habari nyingine inayovuma ni kuhusu utawala wa Rais Donald Trump kutangaza kanuni mpya wiki iliyopita za kuzuia watu wanaokuja Marekani kwa azma ya kujifungua Marekani ili watoto wao wawe raia wa Marekani. Hii hasa inawahusu wanawake wanaoomba visa ya utalii. Kanuni mpya zinaeleza Marekani inaweza kumnyima visa mwombaji ambaye ana ujauzito utakaomfanya ajifungulie akiwa Marekani. Kujua mengi zaidi tuungane na Khadija Riami akisoma taarifa ya Adita Dunelari wa VOA.
Mwaka 2018 Sauti ya Amerika ilizungumza na Naila Valieva ambaye kampuni yake yenye makao yake katika jimbo la Florida, Happy Baby, ilipanga safari za kuja nchini Marekani kwa kina mama wajawazito kuwasaidia kupata madaktari hapa nchini pamoja na makazi, ikiwa kampuni hiyo inalipwa maelfu ya dola.
США и родить здесь.
Sio kinyume cha sheria kuja Miami kujifungua. Watu wengi wanakiri kuwa huduma za afya za Marekani ni mojawapo ya huduma ambazo ni nzuri sana duniani.
Lakini utawala wa Trump unataka kufuta hichi kinachoitwa birth tourism. Wiki iliyopita ilitangaza kwamba kusafiri kuja Marekani, lengo kuu likiwa ni kupata uraia wa Marekani kwa mtoto anayezaliwa, ni sababu isiyokubalika hata kidogo kwa mhusika kupewa visa. Wizara ya mambo ya nje inasema hatua mpya zina azma ya kuulinda uraia wa Marekani kutumiwa vibaya. Lakini mchambuzi wa masuala ya uhamiaji Sarah Pierce anasema anaona hakuna jambo jema katika sera mpya, akielezea kuwa taratibu tayari zinawapa maafisa ubalozi mamlaka ya kuwanyima viza ya utalii kwa masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushuku kile kinachoitwa birth tourism.
It really just puts extra pressure on officers to make sure that women are not coming to the United States for the purpose of birth tourism.
Kwa hakika ni kuweka shinikizo zaidi kwa maafisa ili kuhakikisha kwamba wanawake hawaji Marekani kwa ajili ya lengo la kujifungua hapa nchini.
But all of this power and the rules, they really
Mwaka 2018 mzaliwa mmoja wa Russia alisema ilikuwa rahisi sana kujifungulia nchini Marekani.
Mimba inaonekana kama ugonjwa nchini Russia. Lazima umuone daktari wakati wote, unafanya mamilioni ya vipimo. Hapa nchini Marekani ni rahisi.
Msako wa utawala wa Trump kwa wanaokuja nchini kwa azma ya kujifungua si jambo jipya. Desemba mwaka jana, mwanamke mmoja raia wa China alikutwa na hatia ya ubadhirifu wa viza hapa Marekani kwa kufanya njama ambayo ilisaidia kuwaleta nchini Marekani wanawake raia wa China kwa kupatiwa viza ya utalii, lakini lengo lake ni kujifungua ili watoto wao wapatiwe uraia wa Marekani. Rais Trump alifanya kampeni kuhusu kuimarisha na kupitisha sera ngumu dhidi ya uhamiaji, na huenda analenga zaidi viza hii ya utalii kwa vile huenda hilo likampatia ushindi wa kisiasa katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu.
This policy has even created an entire industry of birth tourism, big business.
Sera hii mbovu ni chanzo cha biashara ya utalii wa kujifungulia Marekani na ni biashara kubwa.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Tutarejea baada ya sekunde chache.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mamlaka ya bandari ya Kenya KPA imetanua huduma katika bandari ya Mombasa kwa kujenga kituo cha kisasa cha kupokea meli kubwa zaidi za kifahari kutoka pembe mbalimbali za dunia ili kuwahudumia watalii wengi wanaotumia meli katika safari za mara kwa mara. Ripota wetu wa Mombasa, Josephat Kioko, anaripoti kuhusu kituo hicho cha cruise ship kilichogharimu dola za Marekani milioni 3.5.
Bandari ya Mombasa ni miongoni mwa bandari kubwa barani Afrika, ikiwa imeunganishwa moja kwa moja na bandari zingine 80 kote duniani. Upakuaji na upakiaji wa mizigo inayoingia bandarini kwa meli, ilivyo desturi, ndiyo biashara kubwa zaidi inayoendelea hapa katika bandari hii ya Mombasa. Kwa miaka mingi, bandari hii imekuwa ikipokea meli kubwa za kifahari zikibeba watalii wanaozuru kote sehemu mbalimbali duniani. Lakini sasa suala la usalama nchini Kenya likawa ni tisho.
Kuna kipindi hapo nyuma kabisa tulikuwa tukihudumia abiria 40,000 kwa mwaka. Kwa sababu ya mizozo ya kisheria ya usalama kidogo hali yetu ikawa imedorora. Lakini hata kabla tujakuwa na hili jumba, mwaka wa 2015, 16 na 17 tuliweza kushinda taji kama bandari bora Afrika yenye kuhudumia watalii.
Hiki sasa ni kituo cha kisasa ambacho mamlaka ya bandari KPA ifanikiwa kujenga kwa kima cha dola za Marekani milioni 3.5. Ufadhili mwingine ulitoka Trademark East Africa. Kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi za kifahari. Picha zilizopigwa na VOA ndani ya bandari ya Mombasa zinaonyesha sehemu maridadi za kituo hiki. Ipo sehemu ya kupokea wageni, yapo maduka ambayo tayari yameanza kutumika, ukumbi wa mikutano na pia sehemu ya VIP inayopendeza. Wahandisi waliosimamia ujenzi huu wanasema hii cruise ship terminal imefikia viwango vya kisasa ulimwenguni.
Wale wageni wataingia hapa kwa zile kuna screen machines kwa conveyor belts zimewekwa vizuri in such a way security itakuwa iko juu.
Ujenzi wa kituo hiki cha kisasa ulianza mwishoni mwa mwaka 2016 na kuchukua kipindi cha miaka miwili kukamilika. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa hivi karibuni kuzuru ili kufungua rasmi. Rais mwenyewe amekuwa akisisitiza umuhimu wa uchumi wa maji.
Na mambo ambaye inahusu bahari Hindi hii iwe rasilimali ambaye itatusaidia kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wamepata kazi na pia kulete utajiri kwa taifa letu la Kenya, sio tu kwa pwani, kwa Kenya.
Wakuu wa bandari ya Mombasa wanakadiria kuwa kituo hiki kitabuni nafasi mpya za kazi takriban 300 na kuzidi kuwafaidi wa Kenya.
Lengo letu kubwa saa hii ni ku market Africa as a major cruise destination. Tumegundua katika dunia, katika shughuli za maritime, hii section ya sekta ya cruise tourism inakuwa zaidi.
Mimi ni Josephat Kioko, VOA Mombasa.
Kiongozi wa vuguvugu la kisosialisti Pakistan bado yuko jela baada ya kufanya kampeni za kupinga ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na wanajeshi wakati wa operesheni za kupambana na ugaidi karibu na mpaka wa Afghanistan. Pashtun Tahafuz alikamatwa kwa tuhuma za kutumia lugha mbaya dhidi ya serikali katika moja ya hotuba zake hivi karibuni. Hiyo ni kwa mujibu wa nakala ya mashitaka dhidi yake iliyotolewa na polisi. Wabunge wa Pakistan katika vuguvugu la Pashtun walipinga kukamatwa kwake. Wameahidi kesho kufanya maandamano katika miji mikubwa ya kupinga hatua za maafisa wa usalama walizochukua dhidi ya Pashtun. Mahakama ya Peshawar Ilitoa ruhusa kwa polisi kumsikiliza Pashtin jela kwa kumshikilia jela Pashtin kwa siku 14 ili kufanya uchunguzi zaidi. Na katika taarifa nyingine, maafisa wa Afghanistan wanasema wanamgambo wa Taliban wamefanya shambulizi kaskazini mwa nchi na kuua askari polisi 13. Maafisa wa hospitali wamekutana na watu waliojeruhiwa katika shambulizi hilo kwenye jimbo la Baghlan. Hata hivyo, afisa mmoja wa ndani ameiambia VOA leo kwa masharti ya kutotajwa kwamba waasi walivamia kituo cha polisi huko Pul Ek Humri wakisaidiwa na watuhumiwa wanamgambo. Shambulizi hilo limekuja wakati kundi la uasi linaendelea na mazungumzo na Marekani ya uwezekano wa kupunguza ghasia kuenea zaidi pamoja na kuendelea mazungumzo yao ya amani. Taliban imependekeza kupunguza ghasia wiki nzima wakati inatia saini na Marekani. Kwa muda mrefu, moja kati ya starehe za watu wenye uwezo wa kuishi maisha ya ufahari ni kuvuta sigara za kifahari zinazotengenezwa hasa katika nchi za Caribbean. Kwa karne nyingi, sigara hizo zinafahamika zaidi kama cigar, hutengenezwa zaidi Cuba. Lakini hivi sasa kuna tajiri mmoja nchini Msumbiji, Kamal Mokeba, ameanzisha biashara yake ya kutengeneza sigara nchini Msumbiji na hazipatikani na kuzipatia jina la Bongani Cigar, ikimaanisha kushukuru kwa Kizulu. Kwa hivi sasa anatengeneza sigara 10,000 kwa mwezi na kuziuza Afrika Kusini, Kenya na Msumbiji. Abdu Shakur Abud anatusimulia juu ya jinsi sigara hiyo inavyowavutia Waafrika mashuhuri na wenye uwezo.
Katika vilabu vya kifahari katika sehemu mbalimbali za dunia, kuvuta sigar kutoka Cuba ndio kuonesha ishara ya hadhi yako ya juu na uwezo wako. Lakini Mukhbir anataka kubadili mandhari hiyo kulingana na soko hilo la kifahari na kutengeneza sigara za hali ya juu kutoka Afrika na kuweza kumulika uwezo na ufahari wa bara hilo. Bongani Cigar basi hutengenezwa Msumbiji kwa kutumia tumbako inayopandwa nchini humo na magamba ya kusokota inatoka Cameroon. Mukhbir ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba alisafiri hadi Jamhuri ya Dominican katika bahari ya Caribbean, mojawapo ya nchi zinazotengeneza sigara hizo mashuhuri, na kuajiri msimamizi mkuu Antoni Padilla Perez na kumhamisha hadi Maputo ambako anasaidia kuwapa mafunzo wafanyakazi namna ya kusokota sigara hiyo kwa mkono.
Esse é o mesmo nome, Capa Camarões. É uma capa utilizada mundialmente com os melhores charutos que existem no mundo.
Kile tulichonacho hapa ni gamba la kusokota sigaa inayotoka Kamerun. Inatumiwa kote duniani kusokota sigaa mashuhuri kabisa duniani.
Estamos a falar de Gran Reserva,
Na hapa tunazungumzia Gran Reserva Arturo. Kwa wanaofahamu, ni gamba maalum la sigaa na ni majani yanayoifanya sigaa kuwa nzuri.
Bongani Cigar ilianza kutengenezwa mwaka 2016 na inauzwa karibu 10% chini ya bei ya zile za Cuba, ambapo kila mmoja huuzwa kwa dola 13. Kutokana na bei hiyo nafuu, imewezesha wateja wa Afrika kumudu kununua na kuanza kuipenda. Sani Kabir ana mgahawa wa sigar wa Gurkha Lounge mjini Maputo na ni mvutaji wa kawaida hivi sasa wa sigara za Bongani.
E eu, principalmente, que fumo já há uns 10, 12 anos e comecei a fumar o Bongani há muito pouco tempo, mas vejo a transação que o Bongani está a fazer, vejo a melhoria que o Bongani está a ter.
Nilianza kuvuta sigara miaka 10 hadi 12 iliyopita na nimeanza hivi karibuni kuvuta sigara za Bongani na ninaweza kutambua maendeleo yake. Na ninaona inaanza kuwa bora na ni nzuri sana, hasa kuwa imesokotwa Msumbiji, imetengenezwa Afrika.
Portanto, é muito agradável, é agradável ter um charuto made in Africa, made in
Mukhbir anasema kampuni yake imebuni mfumo wa kuwawezesha wafanyakazi wake ili kuweza pia kujitegemea. Mfanyakazi huyo wa zamani wa benki kutoka Lebanon anazingatia kukidhi mahitaji ya soko la Afrika kwa hivi sasa. Anasema kuanzisha biashara hiyo haikumgharimu mtaji mkubwa.
Setup costs are not that big. What is harder is putting everything together, is training the people, keeping them focused, bringing your raw material, making sure it arrives on time, shipping your products.
Gharama za kuanzisha kampuni si kubwa. Kilicho ngumu ni kuhakikisha mambo yanaenda vyema, kuwafundisha watu, kuhakikisha wanajihusisha kikamilifu, kupata rasilimali ghafi kwa muda unaostahili na kadhalika.
This is the hard bit. It is not so much the expense, it's more that it is really fiddly.
Kazi hizo zote ndizo zinagharimu fedha nyingi.
Mukhbir anasema ana matumaini kufungua kiwanda kingine huko Nigeria baadaye mwaka huu na kupanua hadi Uingereza ili kuwalenga Waafrika wanaofanya kazi huko wenye uwezo, na bado haoni kwamba ataingia katika soko la kimataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, ni Jumanne na tunayo makala ya afya, na katika afya hivi leo tunaangalia mlipuko wa virusi vya korona huko China katika mji wa Wuhan na hali ya taharuki ambayo imesambaa kote duniani, huku kila nchi ikichukua tahadhari katika kujizuia kukumbana na mlipuko huu. Hapa studio niko na Hadija Riami kutupasha zaidi. Kwanza kabisa, Hadija, hebu tueleze hali ya mlipuko wa virusi vya korona ikoje hivi sasa huko China na mataifa mengine yanasaidia katika kujaribu kupunguza hili janga la homa ya korona?
Mary, sasa hivi hali ya virusi vya korona inatia wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu shirika la afya duniani limesema jana kwamba virusi hivi sasa hivi vinazaliana katika muda wa dakika 1 mpaka 14. Kwa hiyo hilo ndo linatia wasiwasi mkubwa zaidi, kwa sababu virusi vipo, lakini sasa vingine vinazaliana. Kwa hiyo vinazidi kuongezeka, na mpaka hivi leo katika mji wa Wuhan watu 106 wameshafariki na pia zaidi ya 4500 wamekumbwa na athari hizi za maambukizi ya virusi vya korona. Na wakati huo huo kuna mataifa kama Japan, Marekani na Ufaransa wamepeleka ndege zao kujaribu kuondoa wananchi wao walioko katika mji huo. Lakini hivyo hivyo shirika la afya duniani wanasema hili ni swala la kimataifa, kwa sababu sasa virusi hivi vinasambaa kutoka katika mji ule kutokana na kwa sababu watu wanasafiri. Na hii imechukuliwa tahadhari baada ya tayari kuna baadhi ya watu walishapoteza maisha, baadhi ya watu wameambukizwa, ndipo wakachukua tahadhari ya kujaribu kuweka marufuku ya kusafiri, lakini tayari kuna wengine wameshatoka. Kwa hiyo mataifa karibu zaidi ya 16 hivi sasa yamepata maambukizi ya virusi vya ugonjwa huu wa homa ya korona, na hii inatokana na watu ambao wametoka kule kwenda katika mataifa hayo mengine.
Wakati huo shirika la afya duniani limezungumzia kuhusu swala la kuwaelimisha watu kuhusu dalili za ugonjwa huu vile vile ni zipi, na hii si kwa China tu, hasa ikizingatiwa kuwa hili ni swala la kimataifa na ugonjwa huu unaelezwa kuwa unasambaa kwa kasi ya haraka. Hebu tufafanulie hapo kidogo, wanaoelimisha vipi?
Wanachowaelimisha sasa hivi ni kuwaelezea kwamba wafahamu dalili za ugonjwa wa korona ni hizi: koo kuwa kavu, kusikia kichwa kinauma, kusikia kwamba unajisikia kama una homa, unajisikia hujisikii vizuri, huko ovyo ovyo. Lakini hizi ni dalili kuu. Lakini wakati mwingine mtu mwingine anaweza kuwa anaumwa homa ya mapafu, ukadhani kwamba ni homa ya mapafu, kumbe ameambukizwa kirusi hichi cha korona. Anaweza akasikia kwamba hawezi kupumua, kama vile ameishiwa na pumzi, hajafanya kazi yote, hajafanya mazoezi, imemtokea tu, ni kile kirusi. Kwa hiyo wamejaribu kuzitaja hizi dalili na kuwaomba watu kuwa katika tahadhari kubwa, kwa sababu hizi dalili ndizo ambazo zinaleta athari kubwa. Ukichelewa baada ya masaa fulani kwenda kwa afisa wa afya kuweza kupata msaada wa kiafya, ndipo sasa athari yake inakuwa kubwa zaidi.
Naam, shukran sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika taarifa za afya ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, na kama nilivyokueleza hapo awali nilikuwa na Hadija Riami hivi leo. Ni hayo tu kwa leo, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.